Kwingineko, taarifa za mwanafunzi aliyekataliwa shule baada ya wazazi wake kukosa uwezo na kumpeleka na jogoo aliye hai zimevutia hisia kutoka kwa wadau wa elimu. Hii ni baada ya mkurugenzi wa elimu kaunti ya Embu kuingilia kati na kuhakikisha kuwa mwanafunzi huyo anaanza masomo mara moja katika shule ya upili ya Kang'aru. Raquel Muigai na taarifa hiyo.
Lawrence Murimi na mamake Pauline Mukami wanafahamu vyema kuhusu baraka za Mwenyezi Mungu, kwani matukio kabla ya wakati huu yalikuwa ya kusikitisha mioyo yao.
The policy of the government where we have to have 100% transition. Hakuna mtoto wetu tunataka awe nje, kila mtoto tunataka awe kwa shule.
Siku ya Jumatano, Lawrence na mamake walifika kwenye shule ya upili ya Kang'aru mjini Embu na jogoo pekee mkononi.
Kwa anafaa kuripoti date 3, but mi sikuweza kumleta juu sikuwa na namna, sikuwa na hata wala la kusema, but leo nikaamua nijilete niongee na mwalimu. Mi nikabeba chenye ilikuwa kwa nyumba, nilikuwa na kuku, na vile nimekuja nimejaribu kumpembeleza, kumuongelesha, akaniambia hiyo haiwezekani, ndio nikarudi.
Ila ni maneno ya naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo ambayo yalimtoa machozi mamake Lawrence, akifahamu kuwa kando na jogoo huyu alikuwa na uwezo wa kumwekea Lawrence vitabu, kalamu na mswaki tu kwenye mfuko kabla ya kuja hapa.
Na deputy principal ameniambia wao wana admit mwenye akona mtoto mwenye akona pesa ya kulipa boarding na kulipa school fees, so hawezi nichukua juu sina kitu.
Tumejaribu bursary, tumejaribu nini, lakini hakuna kitu imewezekana.
Lawrence alifanikiwa kupata alama 313 katika mtihani wa KCPE ambao alifanya akiwa katika shule ya msingi ya Embu County kabla ya kupata barua ya kujiunga na shule hii. Kusajiliwa kwake kwenye shule aliyoitwa ikitokana na matukio ya Alhamisi kufikia masikio ya wahusika katika sekta ya elimu.
Hakuna mtoto wetu wa Embu tutaruhusu akae nje bila masomo. And I'm urging that anybody else who may be out there, we are going to the field every day to ensure that every child who did KCPE last year has gone to a school, an appropriate school within Embu.
Na maafisa kutoka Wizara ya Elimu wakijitolea kumnunulia Lawrence vifaa ambavyo angehitaji. Ukosefu wa karo ungali tabu kwa Lawrence. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.